Mimi wala sihitaji malipo ya pesa.
Sijaelewa unamaanisha nini? Au wewe unataka malipo gani?
Twende taratibu Irene. Wakati mimi naanza kukusaidia, wala sikuwahi kukuomba pesa. Au kuna siku nilikuomba pesa?
Najua hujawahi, lakini nimeona nikupe kwa ajili ya shukrani yangu ya msaada wako.
Usijali. Siku na mimi nikiwa nahitaji msaada nitakwambia. Nikutakie siku njema. Kwa heri.
मैं तुमको
Mbona piga simu zangu upokei? Shida nini?
Nilikuwa nipo jikoni na namwandalia kaka chakula, alikuja kunitembelea. Simu ikapo kwenye kochi.
Oh, okay. I'm sorry. Habari yako shemeji?
Salama.
Baby, nilikuwa nakwambia basi twende chumbani ukaoge. Umechoka, ubadilishe na nguo.
Ah, okay. Shemeji, vipi mbona kama unanishangaa?
Mimi sio shemeji yako bro.
Mke wangu. Huyu ni nani?
Mimi huyu ni shemeji.
Usitaki kunichezea akili.
Love, nashukuru sana, ila usije ukathubutu kunitafuta hata kidogo.
Mume wangu kweli, mi naongea ukweli wote, yaani sibakishi hata kitu kimoja. Mimi huyu hamna chochote kinachoendelea. Mi baina yangu mimi na yeye hamna. Hamna.
Nilijua utapuuzia kuja, maana nimekusubiria kwa muda mrefu sana.
Niambie kilichokufanya unitie hapa.
Nimekuita hapa nilikuwa na vitu viwili tu. Cha kwanza nataka kujua mwanangu aliyeko tumboni, na la pili nimekuja kukuchukua.
Umekuja kunichukua? Unataka unipeleke wapi?
Nimefikiria ni bora nilee mimba yangu mwenyewe, kwa sababu unajua hamna dhambi kubwa kama kulea mimba ambayo sio ya kwako.
Ujue wewe mwanaume wa ajabu sana, na kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Ni mara ngapi nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu na sitaki kuivunja ndoa yangu.
Kwa nini nimekwambia unataka kuvunja ndoa yako? Mimi nataka kulea mimba yangu basi. Alafu wewe mwanamke ujue ni mjinga sana. Huyo mwanamume ungejua anafanya huko, bado usingemheshimu kiasi hicho.
Najua mwanaume wangu alinikosea, lakini alishaniomba msamaha na tuko sawa sasa hivi.
Okay, sasa sitaki kuongea sana. Ngoja nikuoneshe kitu. Umeonaje hapo? Damu ni nzito kuliko maji, Aisha. Kama ambavyo mwanaume wako anavyolia mimba ya mwanamke wa nje ya ndoa, na mimi nimehamasika kulea mimba yangu mwenyewe.
Ina maana Karama kumbe alimpa huyo mwanamke mimba?
Majibu ushayaona. Na hapo unapoona alikuwa hospitali.
Karibuni sana.
Asante, tumeshakaribia.
Hivi Benli yupo katoka? Maana sijaonana naye muda mrefu.
Nafikiri atakuwa chumbani kwake.
Rk, samahani, naomba nisaidie maji ya kunywa.
Oh, ya baridi au ya moto?
Niletea baridi kama yapo.
Haya, sawa.
Oh, vipi mzee?
Fresh.
Beli, mambo.
Poa, Rk yuko wapi?
Ameenda huko kunichukulia maji.
Oe. Sitaki wageni nyumbani kwangu.
Hey. Wale si nawafahamu. Si tunasoma nao au?
Nimesema sitaki wageni nyumbani kwangu. Niwe nawafahamu, niwe siwafahamu. Au kama vipi, katafuta sehemu ya kukaa, alafu ndo wachukue watu wako. Maliza.
Ni siri ya umma, ni siri, ni siri ya umma.
RK, kwani wewe na rafiki yako mna tatizo?
Hapana. Wala hamna shida. Nilikuwa nafikiri kwa sababu umekuja kunitembelea na mimi nilikuwa sijatoka ndani muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutoke kidogo tukatembee tembee ili na mimi niweze kunyosha miguu.
Siri, siri, siri ya huba. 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 Macho yakikuona raha minaona, nashindwa kusema, nabaki na guna. Kama mali sina nakupa mtima, moyo unasonona nisipokuona. जब आए नजर मुझे रात को, भूल जाता वो छोड़ गए मुझको। मांगता हूँ दुआ बस देखूं तुझको, इतना चाहता हूँ मैं तुमको। Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri.
Kuna vitu kidogo vimetokea, kwa hiyo niwaombe radhi tu msijisikie vibaya.
Lakini RK, kama ulikuwa unajua kuna tatizo, si bora usingeturuhusu tu kuingia ndani.
Sikujua kama angeweza kukafirika hata mbele yenu. Ndio maana niliweza kuwaruhusu tu muingie ndani.
Haya, basi si acha tuondoke. Tutaonana wiki ijayo chuoni.
Sawa basi, ila samahani sana.
Usijali RK, tuko sawa.
Sawa.
जब आए नजर मुझे रात को, भूल जाता वो छोड़ गए मुझको। मांगता हूँ दुआ।
Haya ndo maisha sasa. Kilichobaki nimwambia nipangishie nyumba nyingine, tamdanganya tu.
Mambo vipi rafiki yangu?
Safi. Upo nyumbani?
Ya, ndo nimerudi hapa sasa hivi.
Nifungulie mlango basi, nipo hapa nje. Nimekuja kuongea nawe mara moja.
Ingia tu, mlango upo wazi, hata sijaufunga.
Ana mambo sio mabaya sasa hivi.
Namshukuru huyu dokta amekuja kuniokoa.
Kwa namshukuru daktari peke yake?
Hapana, nakushukuru na wewe pia kwa msaada wako.
Haya. Na mimi leo nimekuja nahitaji msaada wako.
Sawa, nikiweza nitakusaidia.
Sidhani kama utashindwa kunisaidia.
Haya, niambie.
Nahitaji msaada wa shukrani yako kwa siku moja tu, kwa yote niliyokufanyia.
Sijaelewa, umeongea Kiswahili tata.
Nina muda wa miezi 5 sijakutana na mwanamke. Sasa shida yangu nitaka unipoze kidogo tu, na mimi nipone japo kwa usiku mmoja. Ngoja nikuache ujifikirie. Utanipigia simu nikuelekeze nilipo.